KTN.
Tuangazie elimu. Licha ya kufundisha kila siku, huenda kuna janga la kimya linalowasumbua maelfu ya waalimu kote nchini. Utafiti mpya umeibua hali ya kutia hofu ya uchovu wa akili, madeni na msongo wa kifedha miongoni mwa walimu, hali inayoongeza wasiwasi kuhusu ustawi wao kadri uchovu unavyoongezeka na wengi wakiishi kwa mshahara hadi mshahara. Shinikizo linaendelea kuongezeka kwa Wizara ya Elimu kuchukua hatua za haraka kabla hali haijawa janga kubwa shuleni.
Walimu nchini huenda wanakumbwa na janga la afya ya akili kimya kimya, huku wengi wakidaiwa kuendelea kuteseka ndani ya mazingira ya kazi. Utafiti mpya wa hali ya ustawi wa ushirikishwaji wa walimu uliofanywa na chama cha walimu nchini KNUT na ushirikiano na la kampuni moja ya ushauri wa rasilimali watu Knightwise umefichua hali ya kutia wasiwasi, ukibaini kuwa changamoto za afya ya akili miongoni mwa walimu zimefikia asilimia 41. Ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa walimu 6 kati ya 10 wanapitia uchovu wa kazi uliopitiliza, huku asilimia 12 wakikiri kuwa walikuwa katika hatari ya mawazo ya kujitoa uhai ndani ya mwezi uliopita.
Teachers are actually suicidal, and that was within the month that the survey was taken, and 70% of teachers have no access to counseling services. And of course, physical wellness was also a key item, and we learned that teachers actually do not have a preventative healthcare practice. They are very reactive.
Utafiti huo pia umefichua mgogoro mkubwa wa kifedha unaowakumba walimu wengi, huku wengi wao wakinaswa katika mzunguko wa madeni na maisha. Kulingana na matokeo hayo, asilimia 92 ya walimu wako katika hatari kubwa ya kifedha na hawawezi kumudu gharama za dharura zisizotarajiwa. Asilimia 88 hawawezi kulipa madeni yao huku wakilemewa na mzigo wa maisha ya kawaida, wakati asilimia 97 wanasema mishahara yao huisha kabla mwezi haujakamilika. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa maandalizi ya kustaafu kwa walimu hayapo kabisa, jambo linaloonyesha pengo kubwa katika mipango ya kifedha ya muda mrefu.
From 875 teachers from all over the country, so it was a national survey, we found out that financial literacy is the least rated dimension when it comes to wellness. 97% of teachers have no money left over at the end of the month, and they are living from payslip to payslip.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikisema inazingatia kuongeza vituo vya ustawi nchini ili kusaidia walimu wanaokumbwa na changamoto za afya ya akili pamoja na msongo wa kifedha.
As a government, we are going to do is study the report, and then study the recommendations that have been made, and work towards coming up with the policy interventions to support our teachers going forward in the areas that have been identified.
Sasa huku Wizara ya Elimu ikiwa katikati ya mjadala huu, shinikizo linaongezeka kwa Wizara ya Elimu kuchukua hatua madhubuti za kuboresha ustawi wa walimu. Wadau wanasema kuwa kuimarisha hali ya kiakili na kifedha ya walimu ni muhimu katika kuongeza motisha, kuboresha utendaji darasani na kuhakikisha utoaji bora wa elimu shuleni. Ann Musungu, KTN.